Ni Jumatano katika juma la 28 la mwaka. Somo kutoka Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 42 hadi 46. Yesu aliwaambia Mafarisayo, ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mnaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwapenda kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni. Ole wenu, kwa kuwa mmefanana na makaburi yasiyoonekana, ambayo watu wapitao juu yake hawana habari nayo. Mtu mmoja katika wanasheria akajibu akamwambia, Mwalimu, kwa kusema hayo umetuhukumu sisi nasi. Akasema, nanyi wanasheria, ole wenu, kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala ninyi wenyewe hamuigusi mizigo hiyo hata kwa kimoja cha vidole vyenu. Neno la Bwana. Mpendwa unayenisikiliza, ni karipio la Yesu kwa Mafarisayo na waandishi wa sheria, tabaka lililotazamwa kuwa ni wacha Mungu katika kipindi chao. Na karipio la Yesu linalenga hasa katika mwenendo wao ambao ni wa majionyesho ya wema kwa nje, utii wa maneno, lakini vitendo visivyoenda sambamba na yale wanayopenda kuyasisitiza kwa midomo yao. Na Yesu anasema ole. Ole kwa mambo takriban kama mawili. Jambo la kwanza ni hili kwamba hawa ndugu Mafarisayo walijitafutia sana heshima ya uchamungu, majionyesho ya uchamungu, na vitendo vyao vyote walivyovitenda, hata kama vilikuwa vina wema, lakini vililenga kuwa majionyesho machoni pa watu, hata kwamba waheshimiwe kuwa ni wachamungu. Basi hawa walitoa sadaka za aina nyingi. Pengine kitendo chenyewe cha kutoa sadaka hakikuwa kibaya, lakini Yesu aliona kusudi lililo katika mioyo yao, yaani kutafuta sifa na maonekano ya wema machoni pa Mungu. Vitu ambavyo vilionekana kwa nje, lakini havikuchora utu wema wa ndani. Na ndiyo maana Yesu anawaambia, mbona mambo ya msingi hamuyasisitizi? Imani, adili na upendo. Na ndiposa anapowaambia hayo ingepasa muyazingatie kwanza, bila kuyaacha hayo ya kwanza. Maana yake nini? Ndilo hilo ambalo Yesu anatuambia hata leo. Hata kama mnatenda wema, vitendo vya sadaka, sadaka yenu isilenge majionyesho au kutafuta kibali machoni pa wanadamu, kutafuta kutambulikana kwa wema machoni pa wanadamu. Nia iliyoko nyuma ya sadaka unayoitoa ni jambo la maana sana, na Mungu analiona. Je, unafanya wema na majitoleo sambamba na kutamani watu wakuone na kukusifu katika hayo? Lakini kipimo cha kweli ni yale ya pili ambayo Yesu anasema msiache: imani, adili, ndio mwenendo wa kiutu wema sambamba na upendo. Na haya yadhihirike katika kutenda kwenu. Leo wako watu ambao ni watoa sadaka sana, lakini hawana upendo katika jamii. Yatokea mtu anatoa sadaka lakini hana uwezo hata wa kusalimiana na mwenzake, hata kumsaili ameamkaje katika tabu yake. Hilo ndilo Yesu analolikemea leo. Lakini jambo la pili ambalo Yesu analikemea kwa habari wa hawa watu ni hili ya kwamba hata mwenendo wao wa ibada waliokuwa wanaufanya ulikuwa haujalizwi na moyo wa mtu kutoka ndani. Walitafuta majionyesho katika ibada.
Na majionyesho katika ibada ni ile hamu ya kutamani watu wanipe credit kwamba ni mcha Mungu, wakati ucha Mungu wa kweli hauko ndani. Na Yesu anasema ole katika hayo mambo. Mpendwa unayenisikiliza, sijui kwa upande wako kama hii ole ya Mungu inakuhusu leo. Chunguza kusudi lililo nyuma ya uchamungu wako. Chunguza kusudi lililo nyuma ya ukarimu unaoutenda. Ninalenga nini? Je, ninatafuta kibali machoni pa watu au ninatafuta kumpendeza Mungu? Walisisitiza sana utii wa sheria, lakini matendo yao hayakuonyesha utii huo wa sheria. Ninafikiri ni wakati mzuri leo kujipima. Kila wakati ninaposisitiza wema fulani utendwe, je, vitendo vyangu vina nguvu ya msisitizo kuliko ulimi wangu? Mungu atusaidie tuwe watii wa sheria kwa vitendo zaidi ya utii wa sheria kwa ulimi. Na katika matendo yetu yote yaliyo mazuri, nia zetu nazo ziwe nzuri. Tumtafute Mungu katika kila jambo na tuitafute heri ya wale tunaowahudumia kuliko sifa na heshima machoni pa watu. Mungu atusaidie kuwa watu wema katika nyakati za taabu, katika nyakati za uzuri, na taraja letu liwe kwa Mungu kuliko ya kidunia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.